Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, ikiwa unaelewa mimi na wewe kulala kuamka ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu zinazodumu. Ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami twende mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante, tumwambie unastahili. Tumeona upendo wake, tumeona wema wake, tumeona mkono wake. Haijalishi Ibilisi alikuwa amesimama anatulinda usiku na mchana, lakini Yesu ametusimamia, Yesu ametupigania, Yesu amesimama, kwa sababu vita tuko nazo sio vita zetu, kwa sababu Yesu iko hai. Karibuni basi, ungana nami tukatinyenyekeshe, tumwambie Mungu unatosha. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana na kusema asante. Tumeona pambazuko za leo, tumeona mchana wa leo, tumeona jioni ya leo, maana ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Hatukuwa bora kuwazidi hao ambao tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, ila ni kwa mkono wako Jehova. Na ndio maana tukubalie, tunyenyekee, tuseme asante. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke. Na ndio maana tunaanguka kifutifuti chini ya msalaba wako mtakatifu. Tunasogelea kijito cha utakaso. Bwana Yesu, tunaomba peleleza mioyo yetu, maana mioyo yetu iko mbele zako Bwana mabwana. Tunaomba angalia kama tunastahili mbele zako, angalia ukatuoshe, utufinyange, ututakase. Mimi nasema nifinyange, mimi nasema nioshe, nifanye utakavyo, maana sifiki hata siafa. Angalia msikilizaji wangu tena anasogelea akiomba mrehemu, akiomba umuoshe, maana mioyo yetu iko mbele zako Bwana Yesu. Unatufahamu kabla hujazaliwa, unajua kunena kwetu, mawazo yetu, fikiria zetu, kutazama kwetu. Tunasema mara ambapo tumepungukiwa, basi tufinyange, basi tuoshe, tuweze ustamili mbele zako, kwa sababu maombi ya mwenye dhambi ni kelele tupu. Tunaomba Bwana Yesu tusogelee kijito cha utakaso, maana ile bomba inayotiririka inatiririka damu masaa 24 ikende utiririka juu yetu, ende kutoka tena damu iliyokutoka, ukatuoshe, utufanye kuwa viumbe vinavyostahili, utufanye kutuweka huru. Kwa damu yako tunawekwa huru, tunatakasika, tunasafishwa, tunakuwa watoto wapya, tunakuwa viumbe vipya, kwa sababu damu yako ina thamani, kwa sababu damu yako ambao unaosha na takasa. Asante Bwana Yesu, unachokiweka huru kinakuwa huru. Ukishatuosha, tunahitaji kujazwa Roho wako. Tujaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu mwaminifu, karibu mratibu, karatibu maombi yetu, karibu tuongoze na ukatuwezeshe, ukatujaze nguvu zako. Ewe Roho Mtakatifu, uwe mponyaji, uwe faraja kwa wale wanahitajika kufarajika, uwe mponyaji kwa walio wagonjwa wa roho na mwili katika muda na saa hii. Asante mwalimu mwema, kwa sababu uko mahali hapa. Basi wako uko mahali hapa, basi milango yote ya ule mwovu shetani imefungwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba Bwana Yesu ukatawale, nitumie kama chombo. Naomba unijaze maarifa yako, unijaze hekima yako, unipe ninene kama vile umekusudia ninene katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande ine za dunia. Mtoto wa Mungu, tunaomba tena na washukuru wale wanaoendelea kutuombea, kuombea huduma, kutuunga mkono ili kutufadhili, ili kazi ya Bwana endelee kusonga mbele. Naendelea kuwashukuru sana kwa wale wote ambao katika mwaka huu watenda kuunga injili, kuiunga mkono. Basi tunapendea kuandaa tena safari ya kuelekea nchini Amerika kwa ajili ya mkutano wa Pentekoste wa Karismatiki. Basi tunaendelea kusema, mtoto wa Mungu, wewe ambao uko tayari kuweza kuniunga mkono, basi ni wakati mzuri wa kuweza kuanza kuniunga mkono katika maandalizi ya kwenda kuitangaza habari njema, na tukiamini kwamba Mungu ataenda kutenda kila ambacho atakuwa amekusudia kukwenda ukitenda katika nchini Amerika. Nawashukuru sana na tena ninawaombea Mungu aende kuwatia nguvu, Mungu aende kuwabariki, Mungu aendelee kulinda familia zenu, Mungu aendelee kuwa msaada wenu wakati wa taabu, Mungu aende kubariki kazi ya mikono yenu, Mungu abariki uzao wa tumbo zenu. Mtoto wa Mungu, nawashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kuniombea, ambao nawafahamu na wale siwafahamu, wale wananiombea na wale wote wanaoniendelea kuniunga mkono, siweze nikawasahabu. Asante sana, mubarikiwe sana. Basi karibuni katika ujumbe wa leo ambao Yesu anasema kwamba kondoo wangu na wafahamu na tena nao wananifahamu. Anatuonesha kwamba yeye hajali, anatoa maisha yake na kuyatoa, alikubali kutundikwa msalabani kwa sababu yangu na kwa sababu ya wewe. Maana maovu yetu, dhambi zetu zilipiwa Kalvari, zilipiwa msalabani. Inawezekana, lakini bado hujajua, bado hujatambua kazi ya msalaba, haujajua kazi aliyoifanya Yesu Kristo wa Nazareti msalabani. Natamani uweze kuielewa. Karibuni tena katika neno la Mungu inayotoka katika Injili takatifu ya Yohani sura ile ya 10, nasoma mstari wa 11 hadi wa 15. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu kuajiriwa ambaye si mchungaji na wala kondoo si mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huacha kondoo na kukimbia, kisha mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hajali kitu juu ya kondoo kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Mimi ni mchungaji mwema na nawajua walio wangu, nao walio wangu wananijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba. Mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Hilo ndio neno la Bwana. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili ambaye tunapewa ili kwa ajili ya kutambua kwamba kuna ambao ameajiriwa, ni mwajiriwaji, lakini kuna ambaye ni mchungaji. Lakini naomba kaka na dada, ukiwa kazini usikuwe mtu wa mshahara tu, lakini ukuwe mtu wa kujua ambaye amekutuma, na ufanye kazi ukiwa na hofu ya Mwenyezi Mungu, utatumika. Usitumike kazi kwa sababu unamuona bosi wako, unamtazama, unamuona machoni mwake utatenda vema, lakini kama ameondoka, kama hayupo, maana unafanya mambo yako kama utakavyo. Unakuwa ni mtu wa mshahara tu, unakuwa ni mtu wa kuajiriwa tu. Lakini Mungu anaotaka tufanye, Yesu anavyotuitia, maana tukuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, tutafanya kazi kwa heshima, kwa kujitoa, kwa kujiachilia. Kila kazi yoyote ambayo umepewa utaifanya ili hata bosi wako anapokuja, atapokuja ataupongeza na kusema hakika umefanya vema. Haleluya. Mtoto wa Mungu, tungali katika kipindi cha Kwaresma ambapo tuna siku 40 ambao maandalizi ya kuelekea katika sikukuu ya Pasaka, ambaye ndio sikukuu ambaye singekuwepo leo, singekuwa mahali hapa leo, singeitangaza habari njema.
Lakini tungali safari hiyo. Naenda ukumbusha katika safari hiyo ya kuelekea Pasaka, uko mimi na wewe tuko tunafanya nini? Ni wakati mzuri wa kuendea kufanya toba na msamaha, kutafuta uso wa Bwana. Wakati mzuri wa kuweza kufanya matendo ya rehema, matendo ya rehema, maana kwenda kuwajali, kuwaona watoto wa yatima, wajane, maskini na kuunga mkono kanisa iko safarini. Wengi wako wanajenga, wengi wanaomba msaada kwa ajili ya ujenzi wa kanisa, kuwaunga mkono watumishi wa Mungu. Wengi wako wanajenga kuunga mkono ambao wanahitaji msaada, kwa sababu na hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunatenda matendo mema, tunachojitahidi, maana tusikuwe wa kuomba tu, lakini tuoneshe maombi yetu katika matendo. Inawezekana unasema ninaomba, inawezekana alfajiri, jioni, usiku, mchana, lakini haujali unapona maskini analia, haujali unapona nguo yatima hana nguo ya kuvaa, hana chakula, unaona ni kawaida. Nasema badilisha jinsi kunaomba. Yesu akasema maombi ambaye bila matendo, maana imani bila matendo imekufa. Maana onesha, onesha, onesha imani yako katika matendo, kaka na dada tu, na ndipo tutaweza kumpendeza Bwana wetu Yesu Kristo katika safari ya kuelekea utafakari upendo wa Mungu. Na upendo wa Mungu ndio tunauona mahali hapa. Yesu anasema kwamba yeye ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema anayatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo wake. Tuko kondoo kama tukitenda yale ambayo ametuamuru. Amekubali kutundikwa msalabani. Wengi bado hawajaelewa kazi ya msalaba, kazi ya msalaba, kazi ya Golgotha. Kwa nini Yesu ametundikwa msalabani? Ila yachukue maovu yangu, ila yachukue maovu yako. Lakini unaelewa leo unaendelea kulia, unaona kwamba haiwezekane Mungu aweze kunihurumia tena kwa sababu nimetoa mimba, kwa sababu nimezini, kwa sababu nimefanya usharati, kwa sababu nimefanya uzinzi, kwa sababu nimeiba, kwa sababu mimi ni mrevi, kwa sababu mimi ni mvuta banki, kwa sababu mimi ni muongo, kwa sababu mimi kila aina ya maovu nimeitenda. Nataka nikwambie kwamba leo ukiamuru inawezekana. Leo ni tarehe 28, leo ni Ijumaa tarehe 28. Inawezekana baada ya kumaliza maombi haya, unapochukua maamuzi, Mungu anaweza kufanya kiumbe kipya. Unaweza kuamuru kubadilika, unaweza kuamuru kumfuata Yesu wa Nazareti wakati ungali nafasi. Yesu aliteseka, alipigiliwa, alichoma mkuki, damu ilitoka. Kuna damu kaka na dada iliyotoka. Yesu alitoka damu kwa sababu yangu na kwa sababu ya wewe. Lakini anatuita wanangu, njoni, maana nimejitoa kwa ajili yenu. Nahitaji mnisogelee. Mimi ni mchungaji mwema. Mimi nayatoa maishani yangu kwa ajili yenu. Mama hakuajiriwa, maana kuajiriwa ambaye anaoajiriwa, tumesikia mchungaji anaoajiriwa tu, anapoona mbwa mwitu anakuja, anawaacha kondoo, anakimbia, ili na ule mbwa mwitu anawakamata na kuwatawanya, kwa sababu yule mchungaji amekimbia, ni ameajiriwa, maana sio mchungaji, si mchungaji wa ukweli. Yesu anasema mimi ni mchungaji wa ukweli, nayatoa maisha yangu kwa ajili yenu, maana amejitoa kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe, ila uweze tupata tukikuwa tumestamili mbele zake. Mtoto wa Mungu, ujumbe huu unatusaidia, na ndio maana anasema kwamba kisoma hiyo mstari wa 15, kama vile Baba anijuavyo nami mujuavyo Baba, mimi nayatoa maisha yangu kwa ajili yao. Maana anatoa maisha kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe ambaye tumekubali. Usihangaike. Wengi anasema ninaweza kufanya namna gani? Yesu anakuhitaji. Yesu anahitaji kusaidia. Yesu anahitaji kuponya. Yesu anahitaji kufungua katika vifungo vya uongo, katika vifungo vya uzinzi, katika vifungo vya tamaa, katika vifungo vya vya tamani ya fedha, vifungo vya wizi, vifungo vya usharati. Umemsaliti mume wako, umemsaliti mke wako. Angalia na hangaika leo, anatoa machozi harare. Leo unaweza kuamuru kumupa maisha Yesu, kukubaliana na Yesu, Yesu wa Nazareti, na kukubali Bwana Yesu litundikwa msalabani. Leo ninaamuru nikupe mzigo ambao umenilemea. Inawezekana kuna mzigo umekulemea, umekataa kusamehe. Leo unaamuru kusamehe, lakini unaomba Mungu akusaidie, unaomba Mungu akuponye, unaomba Mungu akuwe jibu kwa mahitaji yako, lakini bado kuna mtu umemfunga. Kumbe umetengeneza kuta, hiyo kuta imezuia ili maombi yako asiweze kupata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Leo ninakuamuru, leo ninakuamini, nakwambia amuru. Kama ukiamini, amuru ukubali kusamehe ili na wewe uweze kusameheka, maana kuta zilizojengwa zikaanguke na maombi yake akasikike mbinguni, akapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Kubali, tukubali, maana ambaye ameyatoa maisha yake, yeye ni kondoo wa ukweli, yeye anayatoa maisha yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Alikubali kuteseka. Ndugu zangu, sijui kama unaelewa kazi ya msalaba ambayo tunamzungumza ambaye ametundikwa msalabani. Unaelewa na nguvu namna gani? Natamani ukaelewa, ukamtambue. Inawezekana unaweza kusikia Yesu, unaweza kusikia jina hilo, lakini bado hujaelewa inabeba nguvu namna gani, ina mamlaka namna gani. Kumbuka maandiko yanasema katika Wafilipi sura ya 2, ukisoma kuanzia ule mstari wa 9 na kuendelea wa 10, ambapo inasema kwamba Mungu amemkirimia jina lililo juu ya majina yote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila goti mbinguni litapigwa, duniani litapigwa, na chini ya dunia, na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana, kwa sababu ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Sijui kama unaelewa kipindi cha Kwaresma. Inawezekana tengeneza maisha yako, maana tunaitwa utengeneza tena kumsogelea Kristo, kukubali atuongoze. Yeye ambaye ni mchungaji mwema, atutunza takavyo, atuwezesha takavyo, ili siku moja tufurahie mbinguni. Basi bila kuchocha, funga macho yako, au kaka wambo umeamuru, simama, funga macho yako, piga magoti, rudilia maneno haya machache, kwa sababu ili uweze kuamuru kuanza upya, ili Bwana aweze kulifuta jina lako katika kitabu cha mauti na kuliandika katika kitabu cha uhai. Ina kwa sababu muda ambao tuko nao, usiseme nitafanya kesho au mwaka kesho. Sasa nipo ngali na muda, ungali unapumua, ungali unaishi, maana baada ya saa moja yatakapotendeka haujajui. Rudia, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozifahamu na zile ambazo sizifahamu, na kuomba ulifute jina langu katika kitabu cha mauti, katika kitabu cha hukumu, na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Mimi sema kama unavyosema, mimi Chibantu, mimi John.Chibantu, ninakubali leo Ijumaa, leo Ijumaa tarehe 10, tarehe 29, tarehe 28, leo Ijumaa tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2025, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, karibuni Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina.
Hongera sana wewe ambaye umekubaliana na Kristo, umekubali kubadilika, umeamuru kubadilika, umeamuru kuungana naye. Mungu akubariki, Mungu akupe nguvu, Mungu akujalie nguvu ya Roho Mtakatifu ya kukuwezesha kusaidia katika safari muda wote ambao utakapomaliza hapa ugeneni. Basi tunaenda kuomba, kuombea mahitaji, kuombea na wale wote tena waliotuma mahitaji yao. Inawezekana wewe ni mgonjwa au unamuunguza mwingine hospitalini. Muda na saa hii naomba weka mkono mahali ambapo unaumia, muweke ambao unamuunguza. Nataka nikwambie kwamba usiangalie makubwa magonjwa yako nayo. Usiangalie hata madaktari wamesema kwamba haiwezekani tena. Lakini nataka ujue tena kama nimekwisha sema jina la Yesu ambao tunaitamuka, uweze kujua nguvu ilimo ndani ya jina hilo, uweze kutambua nguvu ilimo ndani ya damu ya Yesu, ambao damu ya Yesu ambayo ilimwanguka ikafanya amani mbinguni hadi duniani, na muda na saa hii inaenda kufanya amani tena, inaenda kuponya, inaenda kufungua vifungo, inaenda kuvunja kuta. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, ninasema asante kwa sababu ya neno lako, maana neno lako ni chakula bora, maana wewe ndio mchungaji wa ukweli, wewe ambaye unalinda kondo zako, maana kondo wanakufahamu na wewe unawafahamu, na muda na saa hii. Na ndio maana nimesimama, niko mahali hapa sio kwa uwezo wangu, maana sio kwa ajili nionekane, wala sio kwa ajili ya mazoea, lakini nimekuja kwa ajili ya utukufu wako, wewe uonekane katika neno lako. Na ndio maana nausogeza ambao muda na saa wameweka mikono juu yao, wamejigusa, wamegusa na mikono yao kwa sababu ya magonjwa. Inawezekana ni magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya vivimbe. Wengine wanasikia vitu vinatembea ndani ya miili yao, wengine wamepata ajali, maana wana madonda bado hajakauka. Wengine wana magonjwa ya paralisi, wengine wana magonjwa ambayo hawaelewe tena, magonjwa ya kisukari, wengine wamekumbwa na presha, wengine wamekumbwa na magonjwa ya vifafa. Naomba Bwana Yesu leo ukatembee, tembea kama ulivyotembea Yeriko, sharabasaka rabakondrobo rabakanda rabasaka ndrobo shirabasaka. Tembea kama ulivyotembea Yeriko. Enda kuomba mtoto wa Mungu, usinyamanze kimya, maana Bartimayo ule kipofu aliendea kuita, ajaisha walimzuia, wakasema usirudie kuita tena, lakini alikaza akasema, Yesu mwana wa Daudi nionee huruma. Leo unaweza kusema hawezi kuonea huruma, kwa sababu wengine wamesema kwamba hautaweza kupona magonjwa hayo, hautaweza kupona tena, hautaweza kusimama tena kwa sababu ya magonjwa ya paralisi. Yesu akutengeneze muda na saa hii. Naomba Yesu akutengeneze. Yesu aguse mbavu zako, aguse ubavu wako ambao umekuwa paralisi muda na saa hii kwa damu ya Yesu, maana ni damu yenye uzima, maana ni damu yenye ubosharababababasikaraba ribasharabasaka roboshirabasaka, ni damu yenye uponya, ni damu inayoponya. Yesu aguse moyo wako, aponye roho na mwili, aponye roho na mwili, akuponye roho na mwili. Kisukari kimekutesa, presha imepanda au imeshuka zaidi, Yesu akutengeneze upya, akuweze upya. Walio na vidonda ndani ya tumbo zao, vidonda vilivyovimba, Yesu akatengeneze muda na saa hii. Yesu enda ugusa, enda ugusa, enda utibu walio na magonjwa ya madonda. Wengi wamekuwa na madonda ndani ya maziwa yao, wengi walikuwa na magonjwa ya kasa ndani ya maziwa, ndani ya kizazi. Angalia wengine, angalia baba huyo ambaye ameteseka, amekata tamaa. Leo nitangaze nuru, leo nitangaze uzima kwa jina la Yesu. Bosharaba ribakanda rabashirobosakataraba rikanda rabasaka, kwa jina la Yesu wa Nazareti natangaza nuru, natangaza uzima unaopatikana kwa Yesu. Yesu aliyo na uzima, mfalme wa wafalme, King of Kings, Jesus of Nazareth. Yesu enda ugusa, enda ugusa muda na saa hii. Gusa Baba mtoto huyo. Tawala waliokuwa nasikia vitu vinatembea kama nyoka, vinawazuru ndani ya miili yao, ndani ya miguu yao, ndani ya migongo yao, ndani ya tumbo zao. Kwa jina la Yesu ninaponda, kwa jina la Yesu nimepewa mamlaka ya kuponda na kuteketeza, ya ukanyaga nge na nyoka. Ninaponda kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uhai waliokuwa katika koma. Yesu ndio ugusa, Yesu ndio ugusa. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu ambayo ni damu sharabasaka orobokora washirabasaka ndaraba. Ni damu yenye nguvu, ni damu yenye uhai, ni damu yenye uzima. Nitangaze uhai siku ya leo, katika siku ya leo natangaza uzima. Haijalishi kumemaliza miezi miwili uko kitandani, uko hospitalini, haujitikise. Wengine walijaribu kila aina, lakini wameenda hata kwa waganga wa kienyeji, imeshindikana. Yesu wa Nazareti, yeye hashindwe, yeye ndio mfinyanzi, yeye ndio muumbaji. Natamka uhai, natamka uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu enda kuwagusa wajawazito, tembelea wajawazito muda na saa hii, tembelea wajawazito, gusa viumbe vimo ndani yao, waliotuma mahitaji yao, na wale wote wanaoona ujumbe kupitia YouTube, wanaungana nami katika maombi haya. Enda ugusa tumbo zao, enda ugusa tumbo zao. Haijalishi wamekuambia mtoto amepinga, lakini kwa jina la Yesu nasema rudie kuwa salama. Naomba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi wamesema kiumbe kimo ndani yako kina shida, naamuru kwa jina la Yesu, maana atapopima tena wakuta iko salama kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Yesu. Ndaweka tena tumbo za watasa. Yesu ndio utembelea watasa wanaotoa machozi, wengi umewafungua waliokuwa nalia. Haijalishi amemaliza miaka 10, amemaliza miaka 12 au miaka 13 au miaka 5, 7. Ninasema kwa jina la Yesu, hiyo tumbo ya tasa, hiyo tumbo ya tasa ikafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Utukufu utazidi kurudilia wewe Mungu unaoketi katika kiti cha enzi. Utukufu ni wako milele na milele. Shukurani zote zikurudilie, nasi tuzidi kunyenyekea. Basi tunajifunia kwa damu yako ya thamani. Tunasema asante Bwana Yesu. Naomba tena kwa ajili ya safari ya kuelekea Amerika. Naomba tena kwa ajili ya wafasi wote watapofasi safari hiyo. Naomba tena Bwana Yesu maandalizi yote. Basi naiweke mikononi mwako. Endelea kusimama, endelea kuniibia siri kwa sababu ya safari Bwana, kwa sababu ya injili yako Bwana, nisipungukiwe na kitu. Mungu onekane, ukasimame Jehova, uweze kuonekana, maana ukawainue wafadhili wapya, ukawawezeshe, ukawatembelee, wajue maana na muhimu ya kuunga mkono injili, kwa sababu Bwana, maana tutaenda kwa ajili ya utukufu wako, maana sio kwa ajili ya utukufu wangu, ili waliofungwa wakafunguliwe, walioteseka na kadhalika. Tukatangaze mwaka wa uhai, tukatangaze mwaka wa uhuru. Tuboshara babakarakandrobokota tatasikorobokora bashika, kwa sababu ya heshima ya jina lako Bwana. Utukufu na heshima ni vyako, tunajifunia kwa damu yako Bwana Yesu, na nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu, nikutakie kila heri. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tuendelee kuombeana. Na tena usisahau, maana twende utafakari juu ya mwisho wetu. Twende utafakari juu ya mwisho wetu, tutatenda dhambi kamwe. Ombea juu ya safari ya kuelekea Amerika. Ombea tena na safari tapotoka Amerika, Mungu tapowezesha kuelekea Afrika tena kuihubiri Injili. Mungu akasimame, Mungu ainue wafadhili wa kunifadhili wapya kwa sababu ya kazi yake ya huduma yake. Ubarikiwe sana, uwe na weekend njema. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, mtoto wa Mungu. Naomba kwa wale walio na mahitaji, usipige simu, naomba tuma kwa njia ya WhatsApp, tuma message. Ubarikiwe sana, amina.